Asifiwe. Mwenzake akaanza kucheka, akasema mimi sina imani. Yeye akajitamkia kwamba hana imani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nikana mimi nikaingilia kati, nikasema kwa jina la Yesu, hicho ulichokitamka kitakuwa hivyo na kuzidi. Hazitakuwa nane, hazitakuwa saba tu, zitaongezeka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule dada alichukua akakimbia, ni dada akakimbia haraka, alienda akayauza faster, akakutana na mtu, nataka mawili mawili mawili. Alikuwa kwanza aliondoka pale na moja ina nne, maji manne yakachukuliwa na mawili mawili na katoni ndogo ikachukuliwa zote, akarudi faster. Yule anakuja kurudi trip ya tatu, huyu ana trip zingine, ameshaenda trip mbili, anakuja ya tatu, ndo anakutana, ndo umemaliza sasa hivi, nimepiga mbili tayari, hii ni ya tatu. Ha, kumbe kweli eh? Akaanza kuona Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unachoongea, unachotamka kinakuwa hivyo. Ukitamka sina akili utakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, anabeba Biblia ya baba, anakuja anamwandalia hapa.
Amen. Amen.
Leo nimemwanzisha homework moja, nimemwambia akafute viatu vya baba.
Mm.
Sijui kama atajifunza kitu kupitia hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nakwambia hivi, kuna vitu tunavifanya ni vya prophetic.
Mm.
Tunawatengenezea kitu fulani, hata kanisa likiwa kubwa, wewe utakuwa tu unatembelea za maapu tu.
Amen.
Wewe pita huku, usikaribia hapa kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wengine wana mapepo yao tu.
Amen. Mm.
Pita huko. Haleluya.
Amen.
Kama semina moja tumeenda juzi, wale wa mvua ya vuli inyesheavyo nchi au inyweshavyo nchi, mpaka nchi inaripika, nchi inaloa, vitu vinaota. Haleluya.
Amen.
Kama umepanda mahindi yanaanza kuota, yanaanza kuchipua, yanatoa maua, yanatoa matunda. Haleluya.
Amen.
Usikubali kukaa tu hivi, maana Mungu ameshakunyeshea mvua ya vuli. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Maria, umefunga wiki nzima, usikubali adui akurudishe nyuma. Wewe kaza miguu yako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kanisa utakuwa mtu mkubwa, unabeba Biblia ya mama mtumishi, unaenda nayo. Naenda semina, ni wewe unabeba mkoba wangu. Naenda kwenye vikao vya mama wachungaji, uko pale umebeba mkoba, umebeba Biblia. Haleluya.
Amen.
Usikubali kurudi tena nyuma, kubali kuendelea mbele. Haleluya.
Amen.
Na anayetumikia madhabahu atakula vya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali patafika Maria, hautakuwa unafanya hizi kazi.
Amen.
Kanisa likiwa kubwa, utakuwa wewe ni kazi yako ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unakula vya madhabahu, unalipwa lakini hufanyi kazi hizi. Unaombea tu, unakuwa intercessor. Eze hivyo hivyo, wengine hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kunyanyaswa na adui. Tujitoe kwa Mungu. Kuna siku hapa nilisema aondoe mara nyingi, asiposikia akishupaza shingo atavunjika ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno linasemaje? Mungu ameshatuondolea hayo, ameyafunga majeraha yetu. Kule ambako tuliumizwa ameshafuta, ametufunga yale majeraha yapone, anatunyeshea mvua ya vuli. Unajua maana ya mvua ya vuli? Lazima kutakuwa na mavuno, lazima kutakuwa na kuongezeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakutakuwa na mapooza, vitu ambavyo vimelemaa haviendelei, haviongezeki. Unajua hakuna kitu kinaumiza kama ukiwa mchungaji afu unaona wale unaowalisha kila siku hawataki kuongezeka, hawataki kujifunza kitu. Hapa tulitangaza mambo ya viti. Hakuna mtu aliyejitolea akasema nitanunua. Bwana Yesu asifiwe. Kiti kimoja tu ungeleta kimoja tu usingeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mwanafunzi huwezi kushindwa. Ungeng'ang'ana mpaka useme naweka hela mpaka nihakikishe kiti hiki kimepatikana. Ungeng'ang'ana mpaka uhakikishe simenti mfuko mmoja unapatikana. Lakini unaweza ukaona hapa tumemleta labda mchungaji katoka labda Nairobi, katoka Kongo, katoka wapi, amekuja kuhubiri hapa. Watu ukaona wakiambiwa chukua bahasha na anaweka hata anakwambia mama, hebu kwenye mshahara wangu utanikata. Nipe hapo 20,000, anaweka kwenye bahasha, na lakini kwa mtumishi wa Mungu wa madhabahu hajawahi kutoa hata mia. Akasema hii baba natoa kwa ajili ya ujenzi. Hajawahi kufanya hicho